Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Mtazamaji, baada ya kushuhudia treni ya umeme ikifanya majaribio katika reli ya kisasa ya umeme Tanzania, hiki ni kichwa cha mkandarasi, unaweza kukiona ni cha umeme, kina mifumo ya umeme juu, unaweza kuona kinainua vitendea kazi, na hapo ni kwa ndani ikiwa tayari imeanza kufanya majaribio katika kipande cha kwanza cha kutoka jijini Dar es Salaam mpaka mkoani Morogoro. Unaambiwa kipande cha kwanza cha kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro kimeisha, yani complete 100%, 100% kimeisha, na ndio maana sasa wanafanya tu majaribio, ambapo kichwa cha treni cha mkandarasi kilitembea kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro kupima uwezo wa reli, uimara na mifumo ya ishara na mawasiliano, pia kupima mfumo wa umeme. Kipande cha pili sasa ni hiki hapa. Hiki si kipande cha kwanza, hiki ni cha pili, ni kutoka manispaa ya Morogoro mpaka Makutupora ya mkoani Singida. Hapa napo mambo yameiva. Siku sio nyingi tutashuhudia kichwa cha mkandarasi na chenyewe kikija cha umeme kufanya kazi. Angalia substations, vituo vya urudufishaji nguvu ya umeme viko sawa. Reli imeshatandikwa, nguzo za umeme zimeshatandikwa, waya za umeme zimewekwa tayari. Unaweza kuona minara ya mawasiliano iko hapo. Vituo vya abiria na mizigo ni kama hivi. Hiki ni kituo cha Mkata, Mkata Passenger Station. Ni kituo cha kwanza kabisa ukitoka manispaa ya Morogoro kuelekea mkoani Singida. Hicho ni kituo cha kwanza kabisa. Kutoka hapo tutakutana na vituo vingi kikiwemo kituo cha jiji la Dodoma, kisha tutaelekea Bahi mpaka Makutupora mkoani Singida. Hapa ni ndani ya kituo cha Mkata na hivi ndivyo kinavyoonekana kwa nje. Unaweza kuona ni muonekano murwa kabisa, hakina tofauti na vile vya nyuma vya kwenye kipande cha kwanza cha Dar es Salaam Morogoro. Tunaendelea kwenda mbele. Ikumbukwe katika phase 2 pia ni kama ilivyo phase 1, viwango ni vile vile. Minara ya mawasiliano iko kwa ajili ya kuhakikisha uhakika wa mitandao, network, internet, mawasiliano ya kawaida yote masaa 24. Mtu anachati, anawasapika na kuangalia vitu anavyovitaka, 4G muda wote na 5G uhakika kabisa. Treni za umeme zitaendelea kufanya kazi kwa uhakika kabisa. Na hiki unakiona ni kituo cha mizigo cha Kilosa, Kilosa Freight Station. Mbele yake kidogo unakutana na hiki. Hiki ni kituo cha abiria cha Kilosa, Kilosa Passenger Station. Kwa eneo la Kilosa kumetenganishwa kituo cha mizigo na kituo cha abiria. Tunaendelea kwenda mbele. Baada ya Kilosa, unajua tutakutana na underpass na overpass, kisha tutaingia katika mahandaki. Hapa ni sehemu ambapo reli ya zamani ya MGR inapita chini, reli ya kisasa ya SGR inapita juu. Unaweza kuona ya kisasa imewekwa juu zaidi, hata inapotokea mafuriko na namna nyingine zozote uhakika. Minara ya mawasiliano utaendelea kuiona njia nzima. Kazi kubwa zaidi katika mradi huu kipande cha pili ilikuwa maeneo haya pa kuchimba haya mahandaki. Hili ni handaki namba 1, unaweza kuona reli inaingia huku na sasa imeshachongwa na tayari inaingia mpaka ndani kwenye handaki na inaenda kutokeza upande wa pili. Unaweza kuona hapo inaingia kule inatokeza hapo. Kisha hapa unaweza kuona ni handaki namba 2. Minara ya mawasiliano ipo ili ukiwa ndani ya handaki pia upate internet na mitandao mingine, ndio maana umewekwa nje kabisa ya ili kuhakikisha kwamba sasa network inaingia kwa ndani. Daraja la mto Mkondoa unaweza kuliona. Daraja limenyoka, nguzo za umeme zimewekwa na waya zimewekwa, hata mvua inyeshe vipi, daraja ni imara, umeme upo na treni zitaendelea kupita uhakika kabisa. Maeneo haya ni mabonde kuinama kidogo, milima imechorongwa, imetengenezwa katenari za kila aina kuhakikisha kwamba reli inapita kiuhakika. Upasuaji wa milima hii haikuwa kazi rahisi. Pongezi kwa kampuni ile ile iliyosimamia kipande cha kwanza, yani YAPI MERKEZI. Utaalamu ni huu hapa. Handaki namba 3 hili hapa, Mnara uko nje kama kawaida ili kuhakikisha kwamba ukizama humo ndani mitandao inapatikana, mawasiliano yanawezekana. Unaweza kuona kule umeingia, hapa unatoka kwenye handaki lile namba 3. Unaweza kuona mambo yanavyokuwa kwenye mradi huu kipande cha pili. Ni kampuni ya Yapi MERKEZI, kampuni ya kimataifa kutoka nchini Uturuki. Hili handaki namba 4 unaweza kuliona hapo umeingia na hapa unatoka kwenye handaki namba 4. Ujenzi unaendelea katika kipande hiki ambacho kimefikia kwa zaidi ya asilimia 87. Kwa ni asilimia 13 tu ndio zimebaki. Ndio maana nakwambia siku si nyingi utashuhudia chopa ya umeme ikiteleza juu ya reli hii pia kama ilivyoteleza juu ya reli ya kwanza ile ya kipande cha kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro, na siku si nyingi utashuhudia kipande hiki cha kutoka Morogoro mpaka Makutupora. Na hapa ni Kidete, Kidete Passenger Station. Katika eneo la Kidete kumeweka kituo cha abiria nyuma kidogo ya mlima, unaweza kukiona. Tunaondoka Kidete, tunaendelea kusonga mbele. Nikuambie tu minara ya mawasiliano imeendelea kuwa kila sehemu katika kipande hiki cha pili. Substation, vituo vya kurudufisha nguvu ya umeme viko mkabala na minara ya mawasiliano. Lakini zaidi ni kwamba reli yote pembeni imewekwa fence. Unaweza kuona fence za hapa na kuomba utazame kwa makini hii reli, utagundua pembeni kuna fence. Utaweza kuona kwamba kuna fence imewekwa ili wanyama na watu wasiingie kwenye eneo la reli wakati unaendelea kuona minara. Na hapa tumefika katika kituo cha abiria cha Gulwe, Gulwe Passenger Station. Hayo ni maonekano ya ndani ya kituo hiki na haya ni maonekano ya nje ya kituo hiki kizuri kabisa. Na mbele kidogo kuna kituo cha mizigo cha Gulwe, Gulwe Freight Station, kituo kwa ajili ya mizigo. Minara ya mawasiliano pia inaendelea kuwepo, na hapo tunaacha Gulwe, tunaendelea kusonga mbele. Ikumbukwe sasa tunaitafuta Dodoma. Hapa unakutana na kichwa cha treni kiberenge kikivuta kokoto katika kipande cha pili. Hapa ni Igandu, Igandu Passenger Station, kituo cha abiria cha Igandu, na huu ndio muonekano wake wa nje pia ulivyo. Unaweza kuona hakina tofauti na vile vingine vya Pugu, lakini nikukumbushe tu hapo nyuma kidogo umeshuhudia kibelenge kikiwa kimebeba kokoto na vifaa kadhaa vya ujenzi. Kwa hivyo nikujuze tu na kipande cha pili tayari vibelenge vinatembea. Eneo hili ni kwa ajili ya karakana, yani marshalling yards, sehemu ambayo vichwa vya treni vinaweza kufanyiwa marekebisho, lakini pia mabehewa yanaweza kufanyiwa marekebisho au maintenance, lakini pia mizigo inaweza kushushwa na kupakiwa au kuhamishwa kuwekwa kwenye kitu kingine au kwenye kichwa kingine na kadhalika. Kichwa kilichochoka kinaweza kukaa kingine kikabadili na namna nyingine za aina hiyo. Karakana ndio hapo. Tunaondoka tunaenda mbele. Hapa tunakutana barabara ya kutoka Dodoma. Tunaingia katika jiji la Dodoma hapo sasa. Tumeingia jiji la Dodoma na hiki ni kituo cha abiria cha Dodoma, Dodoma Passenger Station. Hiki kina ghorofa, unaweza kuona 1, 2, 3. Kina ghorofa 3 na kinaendelea kujengwa, huenda zikawa zaidi kitakapokamilika. Hicho ndio kituo cha Dodoma, Dodoma Passenger Station. Unaweza kuona kituo amazing kabisa katika jiji, kwa hivyo kimejengwa cha kipekee, na unaweza kuona nje na muonekano wake ulivyokaa ni muonekano fulani amazing. Lakini mbele kidogo kuna makao makuu ya shirika la reli Tanzania TRC headquarter hii hapo. Ikumbukwe makao makuu ya nchi kwa sasa ni Dodoma na yanazidi kuhamia Dodoma. Na kwa hivyo TRC shirika la reli tayari jengo lake kuu la makao makuu linaendelea kujengwa na kukamilishwa pale jijini Dodoma. Tunaondoka tunafika Bahi, na hapo ni kituo cha mizigo cha Bahi, na hiki ni kituo cha abiria cha Bahi, Bahi Passenger Station. Cha nyuma ni Bahi Freight Station. Tunaondoka Bahi na tunaelekea mkoani Singida. Na hapa mtazamaji, kuna wale watu ambao ni wabishi, akili fupi, huwa inaendelea kubisha. Nikwambie tu hapo sasa ndio tunakuwa tumevuka mpaka wa mkoa wa Singida na Dodoma. Hapo tunakuwa tumeingia Singida, na hapa ni Makutupora Passenger Station, na hiki ni kituo cha Makutupora. Makutupora bwana iko Mkoa wa Singida, ni kata katika mkoa wa Singida, na diwani wa Makutupora yuko mkoa wa Singida na anaitika kwa mkuu wa wilaya ya Singida, na hapo ni Singida. Kwa hivyo kwa kifupi umeweza kujua kwamba kipande cha pili cha mradi wa SGR Tanzania, yaani kile cha kutoka Morogoro mpaka Makutupora Singida, nacho kimefikia zaidi ya asilimia 87 kinakamilika.